Wanapigana, si ni vita hiyo, kwamba wakati wanapigana uliona Watanzania wameshinda. Sikumbuki ni vita gani, lakini nadhani kama hiyo, kwamba wao sasa wakasema sisi hapa hatuwezi kupigana nao, sasa cha kufanya tunapiga kelele. Wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele. Sasa wale maadui sasa wakaona sasa kwamba hapa tumeshindwa. Walipigwa, walipigwa, walipigwa. Kwa nini? Tayari walikuwa wameshatiwa woga. Kwa baada ya kuwa wametiwa woga, hata kama walikuwa na silaha za namna gani, tayari walikuwa wameshashinda. Kwa hiyo mtu akishakupiga akakutia woga, anakuwa ameshakumaliza. Hata kama unafanya kitu kikubwa, mwambie hiki kitu hauwezi, ukaweka woga, ameshakushinda. Ndio maana hata ukiangalia, tuchukue mfano tu wa kawaida kwenye mpira, timu yako ikiwa na uwezo wa kucheza na wachezaji wazuri, ikikosa washangilizi, timu nyingine ikawa haina uwezo mkubwa sana ukilinganisha na timu yako, wao wakawa na uwezo mkubwa wa kushangilia, kuna asilimia kubwa za kushindwa, hata kama una uwezo, timu yako ina uwezo wa kucheza, kwa sababu vile wanavyokuwa wanashangilia, wanashangilia, japo wanaona kabisa hapa naona kama tunaenda kupigwa kabisa, au tumeshapigwa au umeshapigwa, aidha ni goli 1-0, lakini wakaongeza kushangilia, wakaongeza kushangilia, tayari wanawatia hofu wale wengine ambao tayari wameshashinda, wanakuwa na woga, ule ujasiri unakosa. Yaani mtu akishapigwa chenga wale ambao ni wachache wanashangilia, wanashangilia, wanawatia woga, hata kama mlikuwa na uwezo yani, au mlikuwa mmedraw labda ni bao 1-1, 2-2, wakaongeza kushangilia, wakaongeza kushangilia, nguvu zinakuwa zinaisha, nguvu zinakuwa zinaisha, kwa maana kwamba tayari kuna hali ya woga inakuwa inaingia. Kama mchezaji alikuwa na nguvu, anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata katika ibada, unavyozidi kusifu, unavyozidi kusifu ndivyo unavyomwaibisha shetani. Ukilegea tayari shetani anakuwa na kama anapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadri unavyoongeza nguvu, unavyoongeza nguvu, tayari shetani anakosa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba hatukutiwa roho ya woga. Kwa maana kwamba woga ni mbaya sana. Sijakumbuka ni kifungu gani, lakini Biblia inaambia kwamba watakaoanza kuingia kwenye moto ni waoga. Kwamba waoga ndio watakao kwanza kuingia kwenye moto, kwenye hukumu. Kwa hiyo woga ni mbaya sana sana sana. Ni mtumishi wa Mungu, tumia ujasiri huo huo.